Boy kwa Jimaka.
Home sweet home.
Na mazingira maeneo nini fresh kabisa. Miogo hii.
Alafu kimvua kimenyesha kinoma, hatari hatari.
Kinapuliza tu.
Hapa ndo mboi sio ndo mboi. Ah, ndo mazangu, ndo Jumaa. Ah, mama.
Naam, marhaba.
Shikamoo.
Shima tu
Ah, mimi sijambo, si nyinyi hapa.
Hatujambo, hatuna lolote.
Mnatunyima nini?
Mvua
Ah. Naona kamvua kananyesha nyesha kidogo.
sasa inanyesha nyesha, linanyesha sasa
Ah, naona leo toka asubuhi hapo.
toka asubuhi, toka usiku saa 7 sijui saa 8.
Ah, okay. Da.
Ndio, karibuni.
Ngoja kuwatembelea bwana leo.
Hai, karibuni, karibuni tupo.
Ah, asante. Ah, kwa majina naitwa Smart Papo Lalila, mtangazaji wa Swahiba FM Radio. Nadhani si mgeni.
Sasa
Nimesema leo nije na ndugu zangu hao tuje tukuone. Maana siku wanajisifia sana, wanasema oh mama sijui nini.
Njoo.
Kwa mama anatusapoti sana, that's why nikasema basi nitakuja kumtembelea mama siku moja. Mimi kipindi changu kiko kwenye redio ya Swahiba FM 102.9 Beat Zone, kwa inaanza saa 3 mpaka saa 5.
ndio.
That's why niko hivyo kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa.
Saa ngapi?
Tunakuwa naanza saa 3 mpaka saa 5 usiku.
Muda au usiku?
Usiku. Sasa nikasema kuna mawili matatu nije labda tuongee kuhusiana na muziki wa nyumbani Zanzibar na kuhusiana na muziki kwa ujumla, kwa sababu ni wengi wanakuwa wanasema muziki tunafanya au tunapewa support na wazazi. Sijui kwa wewe kama mzazi, nataka nijue pia nao changamoto iko wapi na wapi na wapi kwenye muziki ambao unafanya vijana wetu.
Mziki kwa upande wangu mimi, mziki naukubali, isipokuwa kuna matatizo madogo madogo ambayo yanajitokeza.
Eh, eh, ndio.
Ushafahamu eh?
Sasa.
Kuna uimbaji kama waimbaji, ushafahamu, wanakuwa waimbaji, lakini wale madensa wa kike uvaaji wao sipendezei.
Eh, mm, eh, eh, pendezee.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Kwa sababu wao watakuwa wanavaa vizuri, lakini wale watoto wa kike wanakuwa wanavaa uchi. Kwa sasa watakuwa wanawafundisha nini?
Eh, sawa sawa.
Wanafundisha nini watu?
Yeah, okay.
Ushafahamu? Kwa hiyo lazima na wale hata kama wanakuwa wanaimba, lakini madensa wa kike lazima kidogo uvaaji nao uridhishe.
Uridhishe mabadiliko.
Ushafahamu? Na hasa hasa kwa kwetu hapa wapi Zanzibar.
Eh, mm,
Ushafahamu? Sisi si kama wapi nchi za nje, ushafahamu, wanavaa wanakaa uchi, lakini hapa tunaenda kwa maadili, ushafahamu.
Dar es Salaam. Okay. Ndio.
Mziki wangu ndio natokea mwanzo, hata yeye mwenyewe anajua mwanzo nilikuwa sitaki aimbe, lakini kwa yeye mwenyewe kang'ang'ania, ndio ikabidi ni mwachie, kwa sababu sina jinsi ya kusema kwa vipi nitafutia, kwa sababu mimi maskini, uwezo wa kumtafutia kwa vipi nimtafutie kazi sina, ushafahamu.
Eh, mm, mm. Ndio. Ndio. Mm.
Ikabidi mimi nimwachie, kwa sababu yeye mwenyewe anajitafutia, sina uwezo wa kumtafutia. Ningekuwa tajiri ningemchukua nikamsomesha akapata kazi nzuri, lakini sina.
Mm. Mm. Sasa kwa majina unaitwa mama nani?
Sasa kwa jina mimi naitwa Fauzia Sulemani au Mama Rei,
Okay. Almaarufu hapa kwa jina la mama nani?
Mama
na hapa kwa umaarufu Mama Supadi.
jazz.
Mama Super D.
Jina langu la mwanzo hilo. Oh, ni mpaka ile Super D.
Ah. Super D yo. Super D.
Ndio kaja nikakunjua nikaandika jazz.
Ah, ndo kaji jazz.
Ehe, mwanzo alikuwa anaitwa Mama Supadi, sasa mpaka mwanzo alikuwa anakuja na Supadi yupo, nauliza Supadi ndo nani?
Super D. Eh.
Mwisho nikalizoea. Sasa baadaye ndo amekuja amebadilisha, ndo akawa wanaitana hayo majina wenyewe wanayoyajua.
Wanaita na jazz.
Majina ya kimziki.
Okay. Ah, katika changamoto ya mziki hapa nyumbani Zanzibar au kwa vijana wetu kama hivi watoto wenu. Ah, kuna changamoto gani nayo pia unaweza unakutana nayo wewe kama mzazi?
Changamoto.
Mm. Yaani changamoto kama hususani kama mtoto labda kwenda kwenye show kuchelewa kurudi, au labda mziki anaofanya labda wengine wanasema ni wauni, au mziki ambao wanaofanya vijana wengine hawatamani watoto wao kufanya, lakini wewe mzazi mwanzo ndio umekataa, sasa hivi umekubali, sawa, lakini kuna changamoto.